Na nami pia niko na mambo machache ya kuzungumza. Jambo la kwanza ni kuwashukuru wale ambao mmefika siku ya leo. Ni siku kubwa kwa watu wa Mwatate kwa sababu tunaambiwa, hata mchungaji amesema kwamba Biblia inasema kwamba usimwache elimu aende zake, sivyo? Kwa sababu hata mimi kama si elimu nisingekuwa hapa. Yeah? Elimu ndio inatufanya kwamba mtoto wa maskini na yule wa tajiri wawe katika meza moja. Elimu ndio husawazisha mambo yote. Kwa elimu husawazisha hata matabaka. Ukipea mtoto wako elimu, umempatia urithi ambao hautaenda kokote. Na kuna wakati mzee mmoja alinipatia hadithi moja. Akaniambia kwamba mtu anaweza kuwa hajasoma, ako na mali nyingi sana, ako na ng'ombe, ako na maduka, ako na magari. Kukatokea vita nchi ile, mali ikapotea, ng'ombe wakafa kwa kiangazi, biashara zikachomeka, magari yakapata ajali, watu wakawa wanahamia nchi jirani. Na kulikuwa na familia moja ambayo ilijizatiti sana ikasomesha vijana wao wawili. Wakati vita vilianza, hao vijana wawili walikuwa hawana lolote, hawakuwa na mali yoyote. Lakini vita vilipoanza, walipohamia nchi jirani, kukawa watu wanaandikwa kazi. Katika yule tajiri alikuwa na mali nyingi, lakini kwa sababu kulikuwa na vita hakuweza kusaza mali yake hata moja. Lakini wale vijana waliofunzwa na wazazi wao walipofika nchi jirani waliweza kuajiriwa na maisha yakawa mazuri. Yule ambaye alikuwa tajiri katika ile nchi ya Kenya tuseme, akawa hana chochote, akaajiriwa na wale vijana ambao walikuwa wamesomeshwa. Hii inatueleza nini? Inatueleza kwamba elimu ndio kitu peke yake mtu hawezi kukunyang'anya. Ndiposa serikali ya kaunti ikakuja na mpango wa kupeana basari. Mnapewa basari. Na MCAs walitenga hiyo bajeti ambayo pesa inatoka kwa executive, ndiposa mnapewa hizo basari. Jambo la pili, na ningependa nyinyi wazazi mkaweze kuwashauri watoto wenu wanapoenda shuleni, wanapopewa pesa na serikali, basi wawe na bidii pale shuleni. Isije ikawa serikali inatia nguvu ama inapiga jeki mtoto kusoma, lakini tunakuwa na ma E, tunakuwa na ma D, tunakuwa na ma D plus. Hapana, lazima tushauri, tuase watoto wetu watie bidii ili wakaweze kupata alama nzuri, ndiposa pia wao wenyewe wakaweza kwenda vyuo vikuu ama vyuo vya anuwai ambavyo vitawasaidia kwa maisha yao. Na jambo la mwisho, ningependa kusema namna hii kama mwenyekiti mdogo wa kamati ya madini Taita Taveta County. Tumeona kuna gazette notice imetokea kwamba kuna watu wamechaguliwa kama komiti ya artisanal miners wa Taita Taveta County. Kitu ambacho kimenistaajabisha na kimenikasirisha ni kwamba katika hizo kamati au majina ambayo yamewekwa hapo ndani hakuna Mtaita wala Mtaveta hata mmoja. Na madini yako wapi Taita Taveta, sivyo? Nashangaa ni kwa nini sisi kama Wataita na Wataveta hatujaweza kutambulika kuwa katika ile kamati. Na waziri ambaye ni Salim Mvurya, najua kuna vyombo vya habari viko hapa, nataka wanisikize kwa makini. Tunajua kwamba madini hayajagatuliwa kikamilifu, ni kwamba serikali kuu iko na sehemu yake na ni sehemu chache sana ambayo imeachiwa serikali ya kaunti. Hivyo basi tuko na wajumbe ambao tuliwachagua wa maeneo bunge manne. Tuko na mjumbe wa kutoka Voi, Mheshimiwa Chome, tuko na mbunge wa kutoka Taveta, Mheshimiwa Bwire, tuko na mbunge wa kutoka Wundanyi, Mheshimiwa Danson Mwashako, na tuko na mjumbe kutoka Mwatate anaitwa Peter Shaki. Ningependa kuwaambia hivi, na nyinyi pia ambao mmeketi hapo mkaweze kufikisha habari kwamba wao ndio walikuwa wanaenda kwa ofisi ya waziri mara kwa mara. Tumewaona mara kwa mara wakifika katika ofisi ya Salim Mvurya. Sijui walikuwa wanazungumza maneno gani ambayo waliweza kukaa mpaka wakasahau kwamba kuna maneno yale ambayo yanastahili kuzungumzwa, tukaweza kuletewa watu wanakamati ambao si wa Taita Taveta. Ukiangalia kuanzia mwanakamati wa kwanza, mwenyekiti, hadi wote, hakuna jina la Mtaita wala la Mtaveta.
Na ni kamati ambayo itaangalia madini ya Taita Taveta. Maanake walisema kwamba lazima mkaaji aweze kunufaika mwanzo, sivyo? Na sisi kama kamati ya madini, nataka niwaeleze hivi, mimi nikiwa mmojawapo, tuliandika majina ya wale ambao tulipendekeza waweze kuwa kwa hiyo kamati. Tulipeana majina na ilikuwa ni ya Wataita, Wataveta na mtu mmoja na wawili ambao si Mtaita wala si Mtaveta. Lakini cha kustajabisha, yale majina yote yalifanywa kama ni majina ambayo hayastahili. Tukaletewa majina ambayo hatuyaelewi. Kwa hiyo hii inasikitisha sana, inatamausha, inahuzunisha. La mwisho ningependa kusema hivi, tuombeaneni, tuombee viongozi. Na ukiona kiongozi ako na makosa, usiwe wa kwanza kuelekea pale kwa mtandao kumpiga mawe. Usiwe wa kwanza kusherekea wakati kiongozi anateleza. Ukaweze kumuita, umuonye kwa upole, sivyo? Asanteni na Mungu awabariki.